Jeshi la Polisi mkoa wa Ruvuma katika kuzuia na kutanzua uhalifu kwa kipindi cha mwezi Septemba mosi mpaka tarehe 24 Oktoba 2023 tumefanikiwa kuendesha operation kali iliyoambatana na misako na doria mbalimbali maeneo yote ya mkoa wa Ruvuma, ambapo katika misako hiyo tumefanikiwa kukamata watuhumiwa watatu wakiwa na nyara za serikali. Haya ni meno ya tembo vipande 10, lakini vile vile tulifanikiwa kukamata nyama ya nyati vipande 17 na mnyama kuro vipande 20. Aidha, tulifanikiwa kukamata watuhumiwa wapatao 10 wakiwa na bangi kavu iliyokuwa imehifadhiwa kwenye mifuko ya sulfate na kete zipatazo 176. Watuhumiwa watano wakiwa na pombe ya moshi ambayo ilikuwa ni lita 180. Mtuhumiwa mmoja akiwa na pikipiki aina ya Haujue yenye namba za usajili MC 815 CDK iliyokuwa imeibwa kwenye kijiji cha Mikaranga huko Mbinga. Pia kupitia operation na misako iliyofanyika tulifanikiwa kuwakamata watuhumiwa watatu wote wakazi wa Dar es Salaam wakiwa na jumla ya simu 79 aina tofauti tofauti ambazo waliziiba katika tamasha lililofanyika kwenye mkoa wetu, kama mnalikumbuka ile tamasha la Wasafi tarehe 16 mwezi wa 9 2023, na simu ambazo zimetambuliwa, simu zingine na simu ambazo hazijatambuliwa kuna Infinix 4, Tecno 9, Samsung 4, Google 2, iPhone 1, Huawei 1, Oppo 1, Itel 1, Nokia 3 na visimu vidogo mnaviita hivi viswaswadu vitatu na mashine moja ya kusajilia laini za aina ya Itel na laptop moja aina ya Acer. Jumla ya watuhumiwa 20 walikamatwa na kufikishwa mahakamani kwa hatua zaidi za kisheria. Ndugu wanahabari, sambamba na hilo, Jeshi la Polisi mkoa wa Ruvuma kwa kushirikiana na halmashauri ya wilaya Tunduru na halmashauri ya wilaya ya Songea tumeendesha operesheni kali ya kuondoa wafugaji wote ambao walikutwa wakiendesha shughuli za ufugaji katika maeneo ambayo sio rasmi kwa ufugaji, ambapo kwa kipindi tu cha kuanzia tarehe 17 mwezi wa 9 2023 hadi tarehe 23 mwezi wa 10 2023, katika operesheni hiyo tulifanikiwa kuwakamata wafugaji 81 na vile vile tumekamata jumla ya ng'ombe 12,622 katika maeneo yasiyo rasmi kwa ufugaji, na ng'ombe hao na wafugaji hao walitozwa faini ya shilingi ya jumla shilingi milioni 297 168,000, na faini hii ilitozwa kwa mujibu wa sheria za halmashauri ya wilaya ya Tunduru ambazo ni sheria ndogo ya halmashauri ya wilaya ya Tunduru GN 31 ya 2005, lakini vile vile kuna sheria mazingira namba 20 ya 2004 na kuna sheria ya mpango wa matumizi bora ya ardhi namba 6 ya mwaka 2006. Hizi ndio sheria zilizotumika katika kukusanya hizo fedha, katika kutoza hizo fedha na fedha hizo kuingizwa katika halmashauri ya wilaya ya Tunduru, na wafugaji wote waliotozwa faini walipewa stakabadhi ya EFD mashine. Aidha, kufuatia operation hiyo hiyo kama hiyo wilaya ya Songea, kwa vipindi tofauti tofauti tumefanikiwa kukamata jumla ya ng'ombe 136 zilizokuwa zinaingizwa mkoa wa Ruvuma bila kufuata taratibu za kisheria na kutozwa faini ya pesa za Kitanzania shilingi 1,960,000 na kuamriwa ng'ombe hizo ambazo ziliingia bila vibali vya mamlaka husika ya mkoa Zirudishwe mahali zilikokuwa zimetoka. Ndugu wa wanahabari, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kupitia Jeshi la Polisi linatoa notice ya msamaha kwa wamiliki wa silaha kinyume cha sheria kwa mwaka huu 2023. Jeshi la Polisi mkoa wa Ruvuma linaendelea kuwakumbusha wananchi wote wanaomiliki silaha kinyume na sheria kuendelea kutumia vizuri msamaha uliotolewa na Waziri wa Mambo ya Ndani Injinia Hamad Masauni kupitia Inspekta Jenerali wa Polisi Camillus Wambura, ambapo atakayesalimisha kwa hiari yake hatachukuliwa hatua yoyote wala kuulizwa swali. Silaha hizo ni pamoja na zile ambazo wamiliki wamefariki, ambazo ndugu zao bado wanazo majumbani, na tunazitaka hizo silaha wazisalimishe kwa hiari yao.